Nendeni.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo tuko eneo la Donge mkoani Tanga kwenye nyumba ya msanii mkongwe maarufu wa miaka na miaka, Mzee Kingi Majuto. Hapa ni nyumbani kwake, anaishi na familia yake na mkewe na wajukuu. Lakini mbali na sanaa yake, ana vitu vyake ambavyo viko nje ya sanaa ambavyo vinafanywa na mtu kwa maana kwamba hadi nje ya kazi zake, vitu vyake vile vya asili, kwa maana kwamba labda wengine hawajui kama Mzee Majuto yuko na wajukuu zake, anafanya nini nyumbani. Kuna wakati anapenda kukaa na mke, kuna wakati labda anapenda hata kukaa jikoni na mke. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nyuma ya kazi yake anayofanya. Hapa ndio kwa Mzee Majuto, familia yake ilipo, na yeye mwenyewe namuona pale kwa mbali. Mzee Majuto,
Naam.
mzima za kwako?
Mimi sijambo, nashukuru.
Kwema? Huyu ni nani? Mjukuu?
Unaona mwanamke CCM.
Huyu mjukuu huyu ni nani?
Huyu mtoto wangu wa mwisho.
Huyu mtoto wako wa mwisho. Hongera. Kumbe bado una nguvu.
Bado nguvu zipo.
Oh, jamani mtazamaji, huyu ndio Mzee Majuto. Kuna vitu vingi atatuambia. Usiondoke, subiri. Tunaona uko na mama. Hebu niambie inakuwaje hapo?
Bwana. Hapa raha tu.
Ha? Mama, sasa mume anasafiri, safiri inakuwaje? Mara nyingi anatoka anaenda huku.
Ni hivyo tu katika utafutaji wa riziki.
Ah.
Lakini ingekuwa ni uwezo wangu asingetoka.
Ah. Haya, naona mahaba ni uwe.
Asumani.
Hii ni hatari. Ah, sasa Majuto, kifaa nakiona hicho, inakuwaje unapotoka naye kwenye kazi zako?
Kutoka naye au kutoka mimi kuondoka.
Wewe ukiondoka unamwacha inakuwaje?
Yeye ndio mama nyumbani. Lazima abaki nyumbani kwa sababu kuangalia familia.
Roho haikudundi.
Tukiwa tufuatana kama bata umri tena ndio dunda.
Roho haikudundi.
Roho lazima idunde kwa sababu gani? Unajua ukiondoka si unaacha mji na watu wanapita hapa aina mbalimbali.
Aha.
Mwanamke ni mwanamke tu, anaweza akaitwa akapigwa Kiswahili na akiwa yuko hafifu basi akatoka. Lakini siamini kama, kwa sababu kama tangu siku hizo nilikuwa sasa tushatokana.
Mm.
Hasa mimi nilivyo.
Ukoje?
Mwanamke akileta tabu tabu basi huwa tunaachana, hamna kugombana gombana, ngumi hamna hapo. Nataka tucheke kila saa tucheke. Sasa yeye mke wangu mpaka umri tuko pamoja.
Mm.
Watoto wake sawa, kuna wengine wakubwa wako sekondari.
Mm.
Wengine wako primary school wanasoma.
Mm.
Sasa tangu 97 nilipomwoa mpaka leo tuna miaka mingi.
Mm.
Kwa tumeshakuwa kama mke ndugu yangu.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo hapa ilikuwa kwa tatizo tunamalizia ndani.
Kweli kabisa.
Sisi binadamu yani matatizo yapo.
Tulia.
Yatokeaga, naweza nikasababisha mimi au yeye au watoto, tunamaliza wenyewe.
Tulia basi.
Ah, Mzee Majuto nakupa hongera na pia una mke kisu kifaa yani.
Mke wangu kisu. Unajua mimi sichagui wanawake wabaya baya. Kwa mweupe au mweusi anakuwa mzuri.
Mzee Majuto, napenda kumbe mambo ya nani? Mambo ya kufanya kupanda panda vitu nini?
Mimi na bustani nzuri sana na shamba la eka zisizopungua 6.
Aha.
Napanda miti ya matunda na hapo mengo na minazi mekundu kama hii mingi sana inaozaa, ile meusi inaozaa.
Aha. Mm. Mm.
Sehemu ilikuwa nimeweka zamani, kwa kuna sehemu banda la mbuzi hapo kwa sijanunua shamba.
Mm.
Ndio nimeliwaliwa vile mbuzi walikuwa wanakula mpaka ukaona hapa mwisho tutamshwa kuta hapo.
Mhm.
Sasa manispaa hawataki wanyama mjini. Ikabidi ninunue shamba, mbuzi wote nikawapeleka shamba. Sasa hapo kwa sababu mbolea bwana naotesha miti yangu kama papai, sasa ni papai. Wajua Tanga mpapai ni biashara.
Ah, kwa Tanga eh?
Maembe papai ni biashara, maembe na sana sana mpapai na mananasi.
Mm. Mm.
Sasa kule shamba ndio kuna mananasi, kuna papai, kuna maembe, kuna nini. Kwa hiyo hiki hapa ni kiota changu mwenyewe, najua nikiweka hapa hata kama itakuwa hakuna mvua na mwaga maji.
Mm.
Unaona ilivyokubali.
Umeona?
Hapa ni kuhamisha tu.
Unahamishia sasa shamba.
Kuhamisha hapa ni kwenda shamba.
Okay.
Wanangojea mvua ambazo zimeanza tangu juzi, sifikie kwa siku mbili zaidi, kwa kulegea zaidi.
Mm. Mm.
Halafu waandae mashimo kabisa.
Mm.
Ndio nije nikusanye mara moja, nichukue na gari langu napeleka shamba kuiweka, na kwa hapo ilibidi nikate na wiki nzima shamba kutazama, je, mvua inanyesha vizuri? Kama inanyesha vizuri basi nimwagilie. Yaani mpaka ishike. Kwa hiyo papai mali.
Okay.
Na watu wengi wanasema kwamba maisha magumu, lakini mimi naamini kwamba hakuna maisha magumu duniani.
Mhm.
Kama mtumishi na Mungu hapa duniani, maneno ya kusema maisha magumu ni dhambi. Kwa sababu Mungu katupa mikono, katupa kichwa chenye ubongo ndani na miguu, kwa tuweze kufanya kitu ambacho tunaweza kufanyia wewe mtu ukapata riziki yako ukala. Kwa hiyo maisha magumu yatoke wapi? Kuna maisha magumu, naamini.
Kwa watu wanavyosema Magufuli, Magufuli wewe hakuwa mna kitu.
Tena mimi ndo nampenda kwa sababu gani?
Mm.
Watu walikuwa wanakwepa kodi vibaya sana, mpaka inatisha.
Mm. Mm.
Utamkuta mtu wa ajabu ajabu ana mapesa chungu nzima, ukiambia umepataje hatuna hata kujieleza. Sasa hivi kumekuwa kuzuri kidogo. Wajua nchi ikiwa imekusanya kodi vizuri, sisi wanyonge tutapata dawa, tutaweza kupata dawa, tutaweza kupata watoto wetu kwenda shule vizuri.
Ni kweli kabisa. Mm.
Sasa tumeambiwa elimu bure. Elimu bure ni sawa, elimu bure, lakini kuna vitu vingine lazima vinunuliwe, vipatikane, mishahara ya walimu, unaona Kuna vitu vya emergency pale mtoto anaumwa madawati.
Mm. Mm. Mm.
Leo tunafikia kuchanga madawati. Sisi tumesoma zamani bila kusema tuchanga madawati, lakini sasa hivi tunasema tuchanga madawati kwa sababu moja wapo ni kwamba watu hawashiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Wataka kutoa kodi, madawati yatapatikana vipi?
Okay.
Tutoe kodi, serikali iweze kununua madawati kuleta. Tutoe kodi au wazazi wawe na umoyo wa kuchanga, kutafuta madawati kuwekea watoto, kitu kama hicho. Kila kitu serikali, kila kitu serikali, serikali. Mwisho tutaambia kwa nini Rais Magufuli asingeainisha kwamba ukifika na usiku tupate watu wa kufunika shuka tulale vizuri? Maana kila kitu fanyiwe, kila kitu fanyiwe, haiwezekani. Tujitahidi.
Okay, asante.
Isipokuwa mimi tu yote huwa naomba Mungu labda siku moja nitapata ardhi badala ya ekari kama 50, 60, 70, afu nionyeshe vitu vyangu, nionyeshe mfano kwa vijana na wazee wenzangu.
Onyeshe mfano. Okay. Hapo ndo naonaga sometimes naenda kuswali.
Sehemu kama sasa kuna uzo hapa saa 10 sasa hivi tunachaga mwisho hapa.
Mm. Unatia uzi unaenda kuswali. Kwani unasaligi hapo huko huko nyumbani au unaenda msikitini?
Ndani hapa kama sasa hivi nimechelewa na ndani.
Ah.
Lakini kule shamba
Eh.
nina msikiti wangu ndani ya shamba.
Mm. Hii ni baadhi ya sehemu ambayo Mzee Majuto huwa anapenda mara nyingi kuangalia mandhari ya nyumbani kwake, kufanya kazi mbalimbali. Hapa anasema kwamba alikuwa akikatakata miti na nini. Kwa hiyo kama unavyomuona Mzee Majuto alikuwa nini?
Kifupi napenda sana miti. Ndio maana kulikuwa nyumba nzima imejaa miembe, lakini ikawa inanipasulia nyumba mizizi ya miembe, inapasua nyumba, ikawa sasa pana kazi ya kutengeneza tena.
Mm. Ah, okay. Ah.
Nikaona huu mmoja ambao ulikuwa ndio uko hapo kabisa, nipunguze, niondoe huu, ubakie huu hapa.
Mm. Aha, ambao ndo.
Ukabaki huu hapa ambao unaleta kivuli kidogo hapo nje saa nyingine.
Mm. Aha.
Unaona? Hii ni sehemu ya nyumba ya uani ambayo nakaa watoto wangu.
Aha, watoto ndo wanakaa huko eh?
Watoto huko vijana.
Okay. Sawa kabisa. Na huko pia kuna studio aliniambia eh? Lakini nafikiri itakuwepo huko mbele.
Studio ipo.
Mm.
Haruna.
Okay.
Studio ni hii hapa.
Eh.
Na cameraman mtoto wangu ndio nimemuita sasa hivi.
Mm.
Alikuwa anakichwa huko ndani. Njoo mara moja.
Ambaye pia naye si mwigizaji eh?
Mwigizaji tena siku nyingi. Lakini tukamtoa huko.
Namkumbukaga. Mm.
Nikamwambia shika kamera.
Kwa hiyo sasa hivi anafanya kurekodi. Okay.
Salama.
Salama kabisa. Okay.
Dada Imelda kutoka Global Publishers.
Mbona kama anakuogopa?
Huyo akaona ameshikafagia jua mkofi sasa hivi. Simama umechoka.
Mifugo kumbe unapenda.
Kuna balance leo? Wewe hujakula wewe sasa hizi. Wenyewe hamjapikia bwana, kama mswele tangu lini bwana, pikeni chakula bwana. Umesikia? Wapikiwa mapema sana. Na usiku mmalizie kuwapikia. Unaona leo hata balance huna.
Wanakula nini?
Ah, wanakula ugali na nanulia nyama. Wanakula na nyama. Nafsi tulia.
Sasa watu wanasemaga Waislamu na mbwa vitu viwili tofauti.
Huyu mnyama tatizo lake kwa Waislamu si hii pua hii. Ah, wacha hii pua hii ndio ile tabu hii. Lakini kumshika hivyo nini ni mnyama hawezi kuwa najisi.
Okay.
Watu wanakula nyoka bwana. Mbwa huyu pua tu si kitugusa basi nakuwa amekutoa udhu.
Aha.
Unakuwa najisi.
Mzee Majuto, hicho ni kitu gani? Hata wakati tunakiangalia ni chakula.
Sisi watu ambao tunakula vitu vingi sana, lakini wazungu ni zaidi.
Kama unakitoa. Na unakitoaje mama? Mama Majuto inakuwaje? Ndio chakula anachopenda Majuto?
Miswele.
Ena.
Hii inabidi nampasua hapa katikati, kuna kitu kinaitwa pumu.
Aha. Ehe.
Inabidi nizichambue niziweke pembeni kwa sababu si nzuri kwa kula. Kwa hiyo kinachofuata chote humu ndani kinaliwa kasoro magamba yake.
Aha. Aha.
Ila ana nyama tamu sana.
Ete. Haya, naona mwelekee sebuleni kwa ajili ya chakula.
Yeah.
Okay.
Makopa umeona?
Manini hayo?
Makopa.
Hayo lazima tutayatoa, tutayaona.
Mkopa bwana huu manyonga maisha uga.
Hiyo ni kwa ajili ya nini? Ya unga muhogo eh?
Kwa sababu unga mogo.
Kwa hiyo Mzee Majuto mara nyingi unakaa unamsaidia mama.
Yaani mimi ukipika pilau sili naacha nakula ugali wa muhogo.
Aha.
Napenda sana ugali wa muhogo na mpaka watoto wangu wote wanapenda ugali, mpaka na mke wangu ugali wa muhogo. Sisi mchele tunakula tukifurahi tu siku moja moja, Jumamosi au Jumapili. Lakini siku zote sisi ugali wa muhogo mchana ama usiku. Kwa sababu kwetu mboga mboga nyingi kama samaki, nyama nyingi sana huku kwetu.
Mm. Mm.
Nyama za porini saa ingine nakuja hapa na swala nani yale paa, kurungu, funo.
Mm.
Tunapika ugali wetu tunakula mzuri. Mimi kwa kabila ni Mbembe mimi.
Wabembe ni watu wa wapi?
Watu wa Kigoma huko.
Ah, kabila yako kabisa. Aha. Kwa hiyo Mwanza huku Tanga.
Huku Tanga huko babu yangu ndo alifikia huku.
Ah.
Alipokuwa tafuta maisha alikuja baada ya vita kuu. Kwa vita kuu ya kwanza, kabla ya vita kuu ya kwanza kaja huku.
Aha. Okay.
Kwa baada ya kufa tena babangu ndo alibaki hapa hapa. Akaamua mamangu naye pia ni Mbembe mwenzake.
Okay. Haya.